Jina langu Peter Andai, niko katika bunge la wananchi hapa Nakuru, Kaptembwa, Shabab. Ningependa kuongea kwa rais, ajue ya kwamba palipo wazee hapaharibiki neno, na vile tunaona umeteua waziri wadogo, hiyo umejaribu kidogo, lakini imeenda na kinyume vile wananchi walivyokuwa wanataka. Wananchi walikuwa wanataka ulete mawaziri wenye sio wanasiasa wasimamie, wakuwe mawaziri, lakini kuweka tena wanasiasa na wale wenye umerudisha ndio wabaya kabisa, hata ndio walikuwa wanafanya watu wakatae mawaziri na ndio umerudisha. Kwa hivyo hiyo umepoteza point hapo. Hatuoni haja ya hiyo mawaziri tena, hatuoni kazi yenye watafanya zaidi ya hapo, kwa sababu walikuwa wameharibu na tena unarudisha. Ni sawa na kutoa mimba yenye imekutunga kwa mguu, tena unarudisha hapo, na ilikuwa na uchungu. Kwa hivyo wananchi, bunge la wananchi, sababu wamekataa hiyo, wamekasifu hiyo mambo unafanya, vitendo yenye unafanya huko kwa kazi yako hairidhishi, unafanya vitu kinyume. Kitu ingine yenye ningeweza kusema ni kwa Mheshimiwa Odinga. Mheshimiwa Odinga, wewe wananchi wanakudhamini sana, na mambo ya kuongea, kuna bunge la wananchi hapa sababu inakubali uongee, lakini hakuna kurudi kwa serikali. Mambo ya kuungana na serikali hakuna. Bunge linasema ya kwamba maongeo kurekebisha katiba upande wa IEBC, kurekebisha katiba upande wa IEBC, kurekebisha katiba upande wa sheria za nchi ambazo zinampa hawa mawaziri na wabunge utajiri zirekebishwe, tusikuwe na ufisadi mingi katika nchi. Hizo ndio vitu tulikuwa tunataka maongeo iongelewe. Gharama ya maisha, hizo ndio tulikuwa tunataka siongelewe, na vile vile saba, bunge liangalie upande wa nini, turekebishe upande wa IEBC. IEBC inakuanga na shida katika uchaguzi wote, iangaliwe tena irekebishwe na kuangalia saba kama Ruto hakushinda atoke, na kama alishinda ndio tuendelee na mambo ingine. Kwa hivyo wananchi walikuwa wanataka kama ni kuongea, ile mambo ilikuwa ya kuongea ndio tutaongea, lakini mambo ya kusema unarudi kwa serikali hiyo wananchi hawataki hiyo. Na kama utarudi huko, urudi kwa kichwa yako na ujue tena hawatakuwa na imani na wewe. Kwa hivyo ile wananchi wanataka ukienda huko ni kusungumusa, na tena masungumuso isikuwe ya kuitana watu wengi, ile wenye walikuwa wameteuliwa wa masungumuso ndio wanaenda kusungumusa, lakini sio watu wengi wanakuja hapo, mara watu wa kidini, mara watu wa kutoka wapi, mara nini na nini. Hapana, unataka masungumuso yenye italete manufaa kwa wananchi, ile itainua Kenya yetu na ile itafanya Kenya yetu tuende mbele, sio ya kisiasa. Jambo lingine ni la kupuuza.
Rais wetu, umekuwa na kupuuza kwingi, hata umesahau ya kwamba wananchi walikuwa wamepigwa, wengine wamepoteza maisha katika maandamano. Halafu tena wewe umerudisha yule mtu mwenye alikuwa anakosea kazini, ndiye tena umerudisha kwa serikali. Hilo tena ndio lina kasifu. Kwa hivyo hiyo kama vijana wanaenda kwenda kuandamana tena, ujue makosa ni yako, na kama makosa unapatikana nayo ikienda namna hiyo, wewe ujue ya kwamba wananchi wamepoteza imani na wewe. Asanteni sana.
Thank you so much.